Right, we back again kwenye infotainment story kwenye kiwanda cha burudani kutoka Bongo. Tuko na Harmonize today. Point ya msingi before yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kucomment hapo chini, kulike na tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya pale ya Instagram kama @jrmtitatv TZ. Naitwa Babu Ali kama kawa, na leo tuko na Harmonize vile ambavyo anamwiga Burna Boy kwenye baadhi ya mambo, na leo tu stick around kwenye album ambazo anazitoa Harmonize mara kwa mara. Sasa mwimbaji wa Bongo Flava kutoka Konde Music Worldwide CEO Harmonize anapita bwana njia za Burna Boy baada ya kuachia albamu yake ya tatu inaitwa Made for Us yenye ngoma 18, ikiwa ni albamu yake ya pili ndani ya mwaka mmoja. Na utakumbuka Novemba 2021 Harmonize alitoa albamu yake ya pili inaitwa High School yenye ngoma 20 na kushirikisha wasanii 6 ikiwemo Sarkodie, Busiswa na Naira Marley. Na albamu ya kwanza Afro East ilitoka Machi 2020 ikiwa na ngoma 18 alizowashirikisha wasanii wengi wa nje ikiwemo Burna Boy, Morgan Heritage, Khaligraph Jones kutoka Kenya, Phyno, Skales, Mr Eazi, Falz na Yemi Alade kutokea pande za Nigeria. Harmonize anakuwa msanii wa kwanza Bongo kutoa album miaka mitatu mfululizo katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, ingawa mtindo huo umekuwa ukikosolewa kwa madai ya kwamba kutozipa nafasi ngoma zake kufanya vizuri na hata nafasi ya promotion ikiwa ni ndogo sana, ila yeye anapita mule mule ambapo anapita African Giant Burna Boy. Msanii Burna Boy wa Nigeria naye amekuwa na mtindo wa kuachia album mara kwa mara miaka hivi karibuni. Albamu yake ya kwanza inaitwa Life, yani LIFE, ilitoka Agosti 2013. Ya pili inaitwa On Spaceship ilitoka Novemba 2015. Mwaka 2017 baada ya kusainiwa na Bad Habit Atlantic Records ya Marekani na Winner Music Group, Burna Boy aliachia albamu ya tatu inaitwa Outside iliyotoka Januari 2018. Ilifanya vizuri hadi kushika nafasi ya tatu kwenye chati za Billboard Reggae. Julai 2019 aliachia albamu ya nne aliyoita African Giant ambayo ilishinda tuzo ya albamu bora ya mwaka ya All Africa Music Awards yani Afrima, na ilichaguliwa kuwania tuzo ya Grammy. Mpaka kufikia Agosti 2020 akatoa albamu ya tano bwana inaitwa Twice as Tall iliyochaguliwa kuwania Grammy na kushinda kipengele cha albamu bora ya muziki duniani yani Best Music World Album, huku pia akiweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Nigeria kuchaguliwa kuwania tuzo hizo mfululizo. Na sasa Burna Boy anafanya vizuri na albamu yake ya sita inaitwa Love Damini iliyotoka Julai 2020 ikiwa na ngoma kali kama Lasti Lasti iliyofanya vizuri kwenye chati za Billboard Marekani, Uholanzi, Uingereza na Ufaransa. Hivyo sasa kwa miaka mitatu mfululizo yani 2018 mpaka 2020 Burna Boy ametoa album tatu kama alivyofanya Harmonize, lakini kwake zimeshinda tuzo kadhaa kama Afrima, kuchaguliwa Grammy na pia kushinda Grammy. Katika tuzo za muziki Tanzania TMA 2021 albamu ya Harmonize High School ilichaguliwa kuwania kipengele cha album bora ya mwaka, lakini ushindi ulienda kwa Ali Saleh Kiba kupitia albamu yake ya Only One King. Hata hivyo, kwa kulinganisha mtindo wa Burna Boy na kile ambacho anakionyesha Harmonize kufuata nyayo, bado mwimbaji huyo wa Konde Gang Music Worldwide yupo eneo sahihi, kwa sababu tu Burna Boy ameweza kupata mafanikio ya tuzo baada ya kutoa albamu ya nne, tena baada ya kuwa chini ya Bad Habit, Atlantic Records na Winner Music Group. Hebu niachie maoni yako hapo chini kuhusiana na Harmonize kutoa album Double Double. Unadhani atafikia mafanikio ambayo anayafikia Burna Boy au hii imekaje? Maoni yako muhimu hapo chini, lakini pia nenda Instagram tufuate kama @jrmtitatv, na pia fanya kutufollow kwenye akaunti mpya kama @jrmtitatv TZ. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Kitu kizuri ambacho nataka nikufahamishe ni kuhusiana na wakazi wa Kigamboni Shangwe. Pale kuna saluni mpya Sheli pale Shangwe, kuna saluni mpya kwa ajili yako. Huduma ambazo zinapatikana pale JNR Mtita Unisex Saloon Shangwe ndizo ambazo huduma zinazopatikana JNR Mtita Unisex Saloon, ukiwa Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Mikwambe Kigamboni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Kibada Kigamboni. Huduma zinaanza saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku siku zote katika wiki. Unaweza kuwafollow kupitia Instagram kama @officialjnrmtita_unisex, inakuwa vyema kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako.
Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi. Pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.